My fellow citizens, my world people, this is Director J. Kama kawaida na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Asanteni sana guys for your love, support and everything that I've been doing kwetu sisi wote. Acha ni introduce leo our wonderful mom. Mom, manzi, wewe ukiwa msichana si ulikuwanga inaitangwa fashionista ama inaitangwa aje something I don't know, but ulikuwanga you know how to dress.
Thank you.
Mambo,
Thank you. Poa sana.
you took your time, we umepotea, hatujakuona. Ukafanya Mama Gift akuja alie hapa sana. Hebu tuambie kwenye ulikuwa, mazuri ama mabaya ya kwenye ulikuwa, ni nini umetuletea hapa?
Ilikuwa nimeenda kupumzika kidogo.
Okay.
Sometimes it's good to take a break. Kuna vitu zimekuwa compressed sana. Ni vizuri saa zingine unatoka kidogo, ndio at least when your mind is focused, unaweza ku make the right decisions. Unajua pia asili inafanya ufanye mambo rationally. But ukipumzika kidogo,
Yeah. Wanasema hasira hasara. So wakati uko na hasira wakati wowote una make decisions zenye zinakuletea hasara.
Yeah.
Okay, wakati umeenda ukapunga hewa, umefikiria nini? Ama ndio maana umenyamazia ukaniambia nikuitie Mama Gift hapa, kwa sababu sijakuelewa na si ati wewe umefukuzwa kwa Mama Gift ama kuna any issue, but you telling me that niambie Mama Gift akuja mkutanie hapa, kinda imekaa ni kama najiuliza maswali, na pia ningependa kujua at the same time hii nyumba saa ingine husema yes ni home, but ni furaha kwangu nikiona hii nyumba ikihusika kutengeneza nyumba zingine. So hebu niambie reason as to why umeita mama hapa.
Mama Gift.
Yes.
Ukitaka kuongea na yeye, at least atulie roho. Then we agree the way forward.
So you have something that una bring ya kuagree ama?
Yes. Yeah, we talk, we share as mama and daughter. Yes. Lazima tutatoka na kitu positive.
Okay.
Yeah.
Thank you. I hope she will be here in the next, I don't know, because nilikuwa nimeongea na yeye just before uingie, akaniambia ako on her way here. Ako on her way here, so I don't know atatake how long. Anyway, tuambie mazuri. Ma'am, kuna watu pale nje wamekuwa wakisema sana wanataka uingie live, eh? Wa at least wa communicate direct na wewe, wapige simu labda moja mbili tatu. So wewe mwenyewe umekuwa pia upatikani. Tell us, will you be available tukutafute siku moja ama itakuwa ngumu?
Si ngumu. Si ngumu because unajua watu pia walikuwa wakituombea. Walikuwa wakituombea and they were positive prayers. So ni vizuri pia they can also advise me on something one or two. Yeah. Hata wao wanaweza niambia one or two things.
They can also advise you.
Yeah.
So guys, if uko hapo and umekuwa ukiitisha Mama Gift, I mean Mama Albanus, Mama Albanus, she's here. Ni vile kidogo saizi maybe sijui sitakangi kukiingilia schedule ya msee, but kama hangekuwa na schedule ya hao ama hangekuwa na hizo ameschedule story yake iende hivi na vile, ningemwambia situingie live tu saa hizi. But if they'll agree, guys, tomorrow we'll bring mam mwenyewe.
Yeah.
I don't know the meeting of today venye wamepanga wenyewe, but venye kutaenda, tunakuomba mam, usikose kutokea live, uongee na watu wako, uongee na wale watu wote wamekuwa wakikuombea. You tell them something.
I will be there and I always keep my word.
You always keep your word.
I always keep my word.
Tell us more about your husband. Kwa sababu the reason as to why nimekuambia tuambie, I was here with your husband that day nani alitoka hospitali.
What?
Ya ilikuwanga almost majioni majioni hivi. And that is the same day that nasikia ulitoka. Sijui ni kesho yake asubuhi ama ni the same day, I don't know. Ulitoka. So Tuambie vile mzee alifika, alikuambia nini, na kabla mzee aende alikuambianga nini? Kwa sababu alikuja hapa akasema mlikosana juu ya yeye akisema hivi asikiki na hebu tuambie, wacha niache.
Si kusikika, kitu kama hii, you're not supposed to take side because this is our son. Because hata wasichana we have daughters. Si hata watu walewa kwingine. Imaanisha ati because Albanus ni wetu, lazima tumsupport, it is wrong. So tulikosania hiyo. Hiyo tu by the way. Because yeye anasema hivi, mi nasema hivi.
Hiyo tu. Okay, according to what you know about your husband, is he an African man? Ako na hiyo culture ya African man, African man that mwanaume akiamua kufanya hivi anafaa afanye, akiamua hivi
Yes.
ako nayo.
Yeye ako nayo. Na akisema nataka amesema.
So wewe hizo miaka zote umehandle ye kukaa naye aje? Kwa sababu umesema mlikaa vizuri, wewe mwenyewe ulisema mmekaa vizuri na yeye, not unless utuambie hapa ilikuwa uongo.
Ah?
Tuambie.
Hapana. Okay, hakuna marriage inakuanga ati straight, but hatujai kuwa na hii issue kama hii.
Cheating.
Na hapana, hatujai kuwa na issue kama hii.
Wow.
Hatujawahi kuwa nayo.
Fikiri msichana wako amefika.
Hello, ma'am.
Yes.
Hey, mambo.
Poa sana.
Nimefurahi kukuona ma'am.
Keti.
Eh, sasa
Mambo.
Eh?
Karibu karibu hapa hivi. Ama oh,
siko hapo.
Unataka kuketi wapi?
sawa.
Hey, ma'am. Na wewe. Ulikuwa umenitupa kweli.
Si kukutupa we na we ndio huyo shikanishangi. Tukitoka hospitali nikakwambia I need some break.
Mm.
Nikakutext paka. Nikakwambia kisa nasikia kichwa.
Mimi message niliona lini?
Ah, ye. Nikakwambia nasikia kichwa ikilipuka.
Niliona jana, leo asubuhi ndio niliona hiyo message. Ndio nikakumbuka. Lakini mama, silikwambia kichwa yangu ifikiri vizuri.
Nikakwambia vizuri sana, nikakwambia. Yani, in fact I told her tukitoa Albanus asi expect mambo ikue smooth, ukue strong, but I also need to take my own break.
Eh? Mama aliniita vizuri.
Kichwa inasikia kichwa ikilipuka because niko na Albanus, niko na ya mzee, si nitalipuka kichwa, nitalipuka kichwa.
Na nimekumbuka ukiniambia mambo ya break. Ai, mama nao kichwa yangu hata sikuwa nafikiria.
Eh? We msichana, hebu jipende.
Hmm? Pole kwa kukwambia hayo.
Naweza kuacha tu hivyo hivyo hivyo.
Hmm? Hmm?
Na nilikwambia ukitoka hospitali usi expect mambo iwe smooth.
Eh? Kweli mama.
Usi expect mambo iwe smooth. You just have to be strong and focused.
Mm. Eh.
That is it.
Mm.
Pia upumzike akili.
Eh. Mi mama sasa sikukumbuka kama tuliongea mambo kama hiyo. Sasa tunaongea kitu hata nasahau.
Sasa kutoka kwa gari hiyo yote mpaka kwa nyumba.
Sijui ni stress niko nayo. Eh.
Hmm?
Sikuwa nakumbuka chochote.
Hapana, we hebu jifundishe kujipenda. In fact, just relax.
Lakini mama, sasa nimeamua kujipenda. Mi hata sina stress sasa.
Jipende, fikiria mambo ya Gift and Irene.
Mm. Nafikiria mambo ya watoto wangu sasa.
Yes.
Na by the way, mama, unajua nimeanzisha nimerudisha tumaembe, nimeweka tumaembe pale.
That is nice. That's great.
Eh, nimeweka tumaembe pale.
Na sasa ukuleta tambili.
Sasa mama, si tunaenda kwa nyumba.
Ah, sawa nyumba.
Kwa gari kuna tumaembe.
Ah, na mimi
Na Bella pia.
Tutateremka na wewe uchukulie Bella.
Angekuja na kidogo paka ya Bella.
Baadaye nilikuwa nimebebea Bella nimeshindwa kupanda nazo.
Eh?
Eh,
uko kwa nini?
Sawa sawa.
Kwa gari? Ah, sawa.
eh, mama, tunaenda kwa nyumba eh.
That is good to hear. Umefanya, umemove.
Lakini si tunaenda kwa nyumba sasa, uende watoto wakuone.
Tunaenda. But I'm glad kusikia umemove.
Ah, nimemove.
That was my prayer.
Hata nimeweka kadogo.
Because unajua ile focus yake ilikuwa Albanus.
Niko na kasto kama mabati nimechukua tu kadogo kama kale ka kitambo.
Hata kama unatandika chini, mulianzia wapi?
Sasa sasa nimeamua nikuwe busy, at least niache kufikiria.
Yes. Usifikirie tena.
Ah, mama, sasa na promise mambo ya Banas.
Unajua hata ukiandika ni maembe chini.
Tumwache kwanza venye uliniambia, tunamwacha kwanza, tumweke pembeni kwanza, ateseke na hii dunia.
Let her be. Let him be, let him be. Wacha aende huko nje.
Mm? Mm.
Akishaenda huko nje, definitely.
Eh, eh, mm.
Things will turn round. Nakumbuka I think I had a wife.
Kweli.
Let me go take care of my. But for now, the more tunampush, the more najisikia, oh, kumbe ndio anaendelea kutuumiza roho. Kwa nini tu you know me what I decided? When you wake up in the morning, unapiga magoti unaambia, thank you God for the breath of life.
Yes, ma'am.
Bless this day, bless the work of my hands. Then choose to be happy.
Kweli mama.
Choose to make your decision.
Mm.
Today I am happy. Why? Because I've chosen to be happy.
Mm.
Hata kitu kifanyika fanyika hivi. I chose to be happy. Stay focused. Mimi hata mambo ikinikaliaje, I always wear a smiling face.
Hata that time mkinipigia, ni vile singesema ukweli ati mambo I was bad. Because sasa ningekwambia mambo si mzuri, si angeazimia.
Kabisa.
Angeazimia.
Very true.
Eh, mom, stress ilinipanda.
Angeazimia. So lazima ningejifanya I'm okay, I'm okay, I was not okay.
Stress. Ay. Mm.
That's why I took that break.
Oh.
I'm okay, but I'm not okay.
Sasa uko sawa.
Yes. Hiyo ndio ubaya. Umama tu, kwa tu mama. Aki unabeba mizigo zote, you pretend, you smile all the day, you are smiling.
We, yani mimi huyu shetani ametembelea hii familia, naomba asije tembelea familia ingine.
Okay. Mhm.
Naomba asije tembelea familia ingine.
Hata hatawai.
Hey, tumepitia mama.
Mm?
Hey, mama tumepitia. Lakini huyu mwanamke pia alikuja hapa.
Mm.
Sijui ni leo asubuhi ama ni jana asubuhi alikuwa amevaa Kiislamu.
Mm. You know me block, sikutaka kuona anything.
Eh, eh.
Kutaka it's me and my God.
Mi hata hani kazi yangu amenipigia simu. Akaniambia unaona Wacha alitoka.
Alikuja hapa kwako?
Wacha alitoka ameenda majuu.
This girl is so daring. She's so daring.
Alikuja alikuja Aitwa Halima.
Mm. Mm.
Alikuja hapa hata it was yesterday, yeah.
I need to see that. I think I'll watch that. That's a
It was yesterday she came here.
Uh-huh. Mm.
Alikuwa
Mm. Mm.
Eh.
naitwa Halima, sijui inafanya nini na nini na
Mm.
Mm.
nini.
Msichana niwekee simu moto inazima.
Mm.
Alikuwa na vituko tu.
Niwekee simu moto hapo.
Akuja kama amejifunga kila kitu.
Mm.
So
Buibui hizo ma
Mm.
kila kitu alijifunganisha hivi, yani
Mm. Eh.
mm.
akakuwa huwezi muona.
Eh.
Mm.
Sasa vile sasa hapo sijui alikuwa anatafuna nini ama alikuwa na nini, kwa sababu alikuwa na alijaribu kujaribu.
Sauti. Eh.
Yule msichana akiamua kufanya kazi ya acting atakuwa sawa.
Eh. But hebu nikuulize, instinct hazikuwa zikikwambia hapa kuna
Mi hata vile aliingia tu nilimwona, this is not now.
eh. Unaona kuna kuna
Akakaa akaongea ongea, mimi kwa nampimia tu namwangalia.
mm, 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 mm,
Okay, unaitwa nani? Naitwa Halima, sijui kutoka kijiji gani, sijui nini, mume wangu ametuacha akaenda sijui wapi.
mm.
Bella alikuwa Elia.
Eh.
Na Bella hakunotice kitu na venye anashikanga vitu haraka, anashikashanga vitu haraka.
That's a comedy on its own.
Eh.
Yes, karibu.
Hey.
Eh?
Eh.
Eh, ah.
Hey.
We?
Mm.
Karibu.
Eh? Ah, ah, hiyo nitahafu utaniwekea kwa nyumba tucheke.
Mm.
Simba. Yes.
Ulikuwa
Karibu.
Ma,
umemuita?
Eh, nilikuwa nimemuita sana sana, kwanza sana.
leo uko na furaha.
Anza salamu hapa.
Hiyo ni hug.
Eh. Mm.
Unajua
Mhm.
Je, mnaendeleaje?
amekaa kwa nini huko
Poa sana, karibu.
Mm.
tukakuja niaga.
Karibu keti.
Hebu nifunge hii mlango. We.
Mbona mnanikataza pande hii?
Eh?
Nataka kukaa hapo.
Keti, wacha. Unataka keti wapi?
Nataka kukaa karibu na mke wake.
Naweza kuwa wakati wa masengenyo nimwambie kitu.
Eh. Wewe ungeacha nikae huko. Hatuwezi kaa hapa pamoja na wewe. Mimi unaweza stukia uniweke kofi. Mimi siku hizi uniheshimu na nigonga gonga tu venye unafikiria.
Mm. Hapana, siwezi. Wife, bibi, acha hizo vitu.
Na sasa. Mm.
Mbona nikuchape?
Kinyangarika yako haiko hapo nyuma yako.
Tena hata hiyo nguvu sina, bado sijapona.
Oh, sababu huna nguvu ndio huwezi leta fujo.
Si ati anaweza take revenge.
Eh. Uh-huh.
Unajua hata kupanda pale imekuwa bado ni nasikia.
Unaendelea aje? Ime. Mashindano ziliisha. Appointment ulienda kama appointment hospitali ulifuatilia ukamaliza,
Hmm? Kabisa. Namaliza hii wiki.
alafu ukarudi kwako.
Kwani unadanganya mama? Na daktari
We?
Namdanganya aje?
amenipigia simu, huyu hajaenda appointment yoyote.
Nimeenda. Nimeenda hata asubuhi nilikuwa nikaekelewa mitatu.
Mm. Mm.
We mama.
Mam, mi naweza kubali mwili yangu iendelee na kuumia madawa
Ah.
Baba Gift, ndio anatuenjoy ama ni yeye anatuenjoy?
ikiwa.
Si ndio nashindwa. Uje sasa hawa.
Mimi nilipigiwa simu asubuhi.
Eh.
Mimi nilipigiwa simu asubuhi. Mama, tunajua sikudanganyangi.
Mm. Mm.
Ilikuwa.
Nikaambiwa huyu hajaonekana. Nikaambiwa si ulete mgonjwa ama mliamua kumpeleka hospitali.
Sasa hii si sindano hii.
Inaweza kuwa alipelekwa.
Hii ni ya lini?
Ama alipelekwa hospitali nyingine.
Eh, alipelekwa.
But hukuenda pale, si ndio? Ulienda na mkupata daktari.
Nilikuwa hapo hapo tu. Masaa ndio nilifika mapema juu leo ili shughuli ilikuwa mingi.
Na mbona daktari ananiambia hukufika? Mama, utaongea naye. Utasikilia wewe mwenyewe. Lakini hata hiyo hata sijui inashughulika ya nini nini.
Hmm? Hauna shughuli na maisha yangu.
Mm.
We, sijui inaniuma nini mimi.
Na unajua mimi ndio nimewaita hapa.
Afya yangu ni ya maana sana kwako.
Mm?
Wa? Mam,
Mm. Sasa mimi ndio nimeitana.
kuna nini? Mm.
Sasa sijui kama je utatu excuse tuongee, niongee na watoto wangu kidogo ama utakaa.
I thought ni wewe sita tumeitana.
Haina shida, bora tu naweza waomba tu labda huyu akaribia hii side nyingine.
Haya, karibia huku.
Ngoja nikuje hiyo side.
Songa.
Oh, unataka niondokee kidogo.
Na
Oh.
Unaweza kaa tutia ama
mnatutenganisha.
Wacha niwapee space. Karibuni.
Asante.
Wacha niwatafutie ka drink.
Asante.
Najua inatutenganisha, si ungeendelea tena kukaa hapo na alafu
Ah ah, hapana.
Ah, niko sawa.
Eh, ako sawa.
Mimi niko.
sawa, endelea kuwa sawa.
Sasa mi ndio nimeitana
Ma'am. Mm.
na chanzo ya kuitana, nikitoka kwa nyumba nilikuwa nimeambia mama Gift I needed some break because mbona hii mambo ilikuwa imekuwa too much for me, for us.
Mm. Mm. Mm.
Ilikuwa imekuwa too much. Tuna solve hii, next time kuna hii, tunajaribu hii, hii iko hii. So nikatake hiyo break.
Unajua hata mimi nilikuwa nimeshtuka umetuachia maneno bado hujamaliza alafu unapotea.
Ah, ah, si nilikuwa nimemwambia, I think yeye pia alikuwa kwa worked up a bit, but nikamwambia kutoka hospitali kwa tukiongea hivyo.
Mm. Just a break.
Nilikuwa nataka break kidogo ndio we focus and we know the way forward.
Mm. Okay, ma'am.
Now mimi vile nimeona sasa nataka kuwa release.
Mm.
Kwanza kabla niwa release, you, what do you want?
Mm. Niko na bibi wawili, ma'am.
Because mi nataka kuwa release because huyu msichana, she's still young, she's still beautiful na umemkoroga akili ya kutosha.
Mm. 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 Mhm.
In fact umemkoroga ya kutosha.
Nimkoroga aje, ma'am? Sasa kumkoroga ni kumfanyia nini?
I'm talking now, you listen.
Mhm.
Umemkoroga ya kutosha.
Mm.
For one, ukamletea huyo anaitwa nani?
Mm.
Kama.
Ukamletea kama mpaka msichana anakuja mpaka kwa nyumba, ananitukana, anatukana na analeta vita kwa nyumba yako.
Mm.
Eh?
I'm very sorry, ma'am, for that.
Ah, ah, kwa nyumba yako. Hiyo ni kukosa heshima kabisa kabisa kabisa.
Pole sana.
This is your on your matrimonial home ufai kuleta mwanamke mwingine.
Pole sana kwa hiyo.
Hiyo ifai kabisa kabisa. But wewe ukakuwa na hiyo nguvu mpaka unakuja unatutusi mpaka wanapigana mbele yangu. Your father came, hatuku sort out anything, right or wrong?
In the future, haita happen tena.
No, I'm asking, was it right or wrong? Hukufanya anything mpaka baba yako alikuja akanikasirikia, si alienda? Si aliniacha hapa?
Mm.
Alienda, ikakaa ni kama mko kitu moja, mna communicate mpaka machana mpigia simu, wanaongea vile wanaongea, si ndio?
Si baba alikuwa ananitetea.
Eh, ndio sasa ndio nakwambia because mko kimoja na baba yako.
Juu uko against me. Mm. Mm.
Na hapa tuoni tukisolve anything ama Catherine, unaona aje?
Ala.
Kuna kitu tuna solve?
Hakuna kitu msoga.
Hakuna kitu tuna solve. Ni back and forth, back and forth, back and forth. We are doing this.
Kwa hivyo
So
angeniacha pande yangu nikiwa naumia.
siku mambo ya kukuacha.
Mm.
As a family we are supposed to talk as one.
Mm. Mm. Yes.
As a family.
Yeah.
Sasa huyo ulikuja ukaleta anywhere else, kule utaenda kwingine. Ukiona mtu wote anakuja na anatenganisha na boma yako, he's not a good person, whether male or female. But mwote anakuja anafanya utengane na familia yako, huyo mtu si mzuri.
Nani ametenganisha familia?
Lakini because kutoka kwa huyo msichana akuje hapa, mambo imefanya nini?
Mm.
Family imegawanyika. Babako mwenyewe anakuja, eh?
Nakusikiza, mama.
Anakuja mna side na yeye mpaka wanapigiana simu. Baba yako ni wanapigiana simu aje? Mpaka amewakula nyinyi wote akili.
Si ni kama mzazi wake, nini? Mzazi wake tu.
Mzazi wake aje?
Eh.
Aje?
Kwani mimi si mtoto wake? Kwa hivyo kama mimi ni mtoto wake, pia Kamacha as my wife.
Eh? You are still talking about that girl.
Sisi ni watoto wake.
Now, because you are still talking about girl, I just came here to release you people.
Kwa hivyo ako na access kuongea na yeye.
Unajua ku release?
Eh, mamu, hiyo umesema ni nzuri.
I've come here to release you people.
Sasa wewe
Listen, I'm talking now. Nimesema nimekuja hapa kuwa release. I also have my own life. I also have my own life. Kazi yangu itakuwa ni back and forth kama cha Kate, wewe, hospitali sijui wapi. Ah ah. Mi hiyo nguvu sina.
hata hospitali bado unahitaja.
Hiyo nguvu sitaki. Hospitali huyu amelala the next eh? You know mi kuna vitu zingine huyu anafanya kama I cannot do.
Mm.
Amekuja analala na wewe hapo, nakuja na mrelease, anaenda anapumzika, akuja ilikuwa kwa hiyo tuna change, si ndio?
Mm.
Ndio ufanye nini? Ndio upone. The first thing you wake up, Mama Zawadi. Do you know ume stress huyu msichana ya kutosha. The first thing tumekuwa unaita mama, listen, Listen, kitu ya kwanza uliamka uliita nani?
Sasa mam, kuitana Mama Zawadi. Mm.
Mama Zawadi. Hapo ndio akili yangu ilisema
Niliitana Mama Gift.
Mm.
I really need a break from this nonsense.
Mimi niliita tu mtoto, niliitana tu mtoto.
Ulisema Mama Zawadi. Ama nilisikia vitu zangu?
Mm. Kweli, ni kweli.
Nilisikia vitu zangu?
Sikuwa najua kitu, sikuwa naona, sikuwa
Alisema hivyo.
Si mambo hiyo.
najua.
Wewe kuamuka, kitu ya kwanza uliita nani?
Mm.
Huyu mtoto wa wenyewe. Tulimtoa kwao. Hmm? Tulimtoa kwao.
Venye nilitoa huyo mwingine.
Tukalipa paka mahari, ukatuletea msichana tumekaa na yeye. Mumetoka kutoka hapa chini. Mumepanda, mmepanda, mmepanda. Sasa imefika hapa ndio umeweza kuona maskat zingine huko, si ndio? Kwa hizo maskat ni mtu hata hana heshima, hana adabu, mpaka ameconvince, ukapeleka wazazi wengine huko, mkapeleka mahari. Eh?
Hakuni convince. It was my decision.
Decision yako. Kwa hivyo sisi
Na okay, na sababu nilikuwa na pesa, nilikuwa nataka kuharakisha hii maneno mama.
sasa kuharakisha, do you know wewe vile ulipeleka mahari huko?
Mm.
Baba Gift, unajisikizanga kweli ukiongea?
Mm.
Unajisikizanga hivi unajiuliza
Sasa kujisikiza ni kufanya nini?
Sasa ndio nakwambia huyu msichana
nimesema nini, nimefanya nini?
My wife.
mimi usimwite my wife sasa.
Kujisikiza ni kufanya nini? Mm.
Mimi sio bibi
Anaitwa
Ati sio my wife.
yako tena.
sasa hiyo sasa nataka kuweka hiyo break.
Naitwa Catherine Githu.
Umemtafutia mwanaume
Eh,
Ama she's very beautiful, she can be dated, my friend.
mwingine ama?
yes.
Listen, she is very beautiful.
Mm.
Still mine.
She is very beautiful.
Bado ni wangu.
And
Akiwa mrembo hivyo bado ni
Ingekuwa
let me tell
wangu.
wako ungekuwa unanijali.
you, angekuwa ni
Mm.
Mimi sio wako sasa.
bibi yako, ungeamua.
Akiwa mrembo hivyo bado ni wangu.
Ndio nakwambia,
Mm.
I appreciate.
unataka kuniambia hakuna wanaume huko nje wanamtamani? Huyu ni hot cake bado.
Anaweza tamaniwa lakini hawezi kubali.
Na ataenda.
Mm.
Ndio nimekuja kuwa release. Mimi hii nonsense sioni nikiibeba tena.
Tushapendana. Kwa nini apendane? Mm. Mm.
Niko na life yangu. Huyu msichana ako na maisha yake.
Mm.
Ako na watoto, ako na biashara. Alikuwa amefunga biashara yake. Kwanza saa hizi ulikuwa ukimake pesa ngapi kwa ice per day? Ukisha distribute.
Yes, 450 nikishalipa kila kitu. Nilikuwa napata around 15,000.
Sasa hivi unapata pesa ngapi?
Sahi hata 500 ni shida
Sababu ya nani?
ya Albanas.
Yake.
Simba, Simba. Sababu ya huyu Simba, si ndio? Mimi na faint hospitali naanza kunywa. Ushaona nikikunywa dawa? Ushaona nikikunywa dawa? Na kunywa dawa sababu yake. Nimempata kuna ameweka mavitu hapa wana neutralize poison yake.
Ma'am, kwani ulikuja?
Niliangukia hospitali huko.
Kwani siku ya kwanza nakuuliza?
Mimi ndio nilikuja. Huyo msichana anaitwa nani huyo msichana rafiki ya
Masi.
Masi.
Masi ndio alinipigia simu.
Mm.
Kunipigia simu akaniambia Albanas 123 123. Nikafikiri ni mchezo wake. Ndio hata sikukupigia mara ya kwanza.
Mm.
Nikasema because that time nilikuwa nimempatia ruhusa aende kwa wazazi wake atulie akili, si ndio?
Mm.
Ndio nikapigiwa simu. Pigiwa simu kukimbia huko, ulikuwa hali mahututi. Ulikuwa hali mahututi.
Sikatai.
Unasikia? Unasikia?
Mm.
Eh?
Mm.
Sasa
Poleni kwa kuwa interrupt.
we
Kuinterrupt kidogo. Kuna tumatunda kiasi hapa.
kwambie huku
Oh.
Hii ni yangu peke yangu tu.
uchoyo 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 umeingia mpaka kwa damu.
Yaani amefundishwa mpaka uchawi huyu.
Mpaka kwa damu.
Eh,
Hmm?
Nichukue kitu ya kuwanawisha.
lakini mama, hii ni vizuri kama umeamua hivyo enyewe.
Hmm? Okay, that is my decision that nataka kuwa release.
Mm.
Kutu release
Mm.
Ku release,
Mm.
o kila mtu afanye vile
yes.
Mm.
Umesikia?
Nikaa na bibi wawili.
Ah ah,
Mm.
Mm.
mimi nimesema nimekuja kuwa release. Umesikia?
What do you mean by that?
Releasing means she has her life, you have your life.
Mm. Mm. I am okay.
Yes.
Kama jazi za hon.
Listen, I don't mention that girl in front of me or I'll hit you. Don't mention that girl.
Mbona mom?
Do not.
Mbona hutaki kusikia?
Do not. Usinikule kichwa. Usinikule kichwa.
Sawa mom.
Nimetoka, nimepumzika akili and I feel so happy. I feel so stress free. So mimi sitaki kubeba hiyo mzigo wenyu tena.
Hii matunda zimeombewa hii ama.
Niliwaacha. Hmm? Unasikia? So, Mama Gift atuambie, what do you want?
Mimi nataka divorce.
Umefikiria bila hasira?
Bila hasira, bila si ati ni kulazimishwa na nini.
Hmm? Usikuwe rational, usiseme ati unataka kumtesa.
Mm-mm. Mm-mm.
Nataka
Mm.
Je,
just decide from your heart.
Mm. Mimi nimeamua kukudivorce.
je, hii matunda tamu. Na mbona wewe ulikuwa
Hmm?
Nimeamua kukudivorce.
unasema utakula kwangu na mimi nakula kwako? Hmm?
Ah?
Ulikuwa unasema huwezi kula kwangu na mimi nakula kwako. Niko na uhuru.
Kula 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 ndugu yangu.
Mtoto aki ni kama kichwa yako
Hmm?
Kula kula
imeharibika.
Hmm?
kula, feel free.
Mm.
Ma'am, hii matunda ni tamu.
Hmm? I know.
Mm.
Mm. Sasa umesikia?
Okay. Endelea na kuteta ma'am.
Mi siteti, nikwambia nakwambia nimekuja kuwa release na kuwa set free.
Mimi mama, chenye nataka ni divorce.
Kuset free Kate akuwe free, wewe ukuwe free. Si uko na mwanamke mzuri kushinda nani?
Mm.
Huu mrembo.
Chukua kamoja hata kama kule.
Ah, mimi vile sijanawa.
Si tatu.
Sijanawa mkono, nimetoka kazi, sijanawa mkono, NIMECHOKA.
Ndio naleta maji, naleta maji.
Hii ni kama nyama, mtu anachukua pisi yake hivi. Unashinda ukinawa nini?
Unasikia?
Zile tabia mama, zile tabia ziliangukia huyu mtu.
Sasa uliona huyu
Mm. Nataka usikule, unaweza niachia. Usikule.
si lazima akule pia.
Sio mama.
Mm.
Hayana hiyo njaa kama wewe because una katuni kama ulishangwi.
Malisha yangu ya piki yangu
Mm? Alishangwi?
Hii matunda ndio imenieka.
Eh.
na niliona ni matunda.
Mm. Ndio nakwambia sasa hiyo mambo tumefikisha hapo.
Mm. Mm.
Si uliona huyu msichana si mzuri, ni mweusi sana, si ndio?
Mimi sijasema sio mzuri.
Ukaenda ukaenda ukapata nini?
Mm.
Msichana mweupe. Umeona huyu ni mweusi sana, si ndio? Mm?
Naweza osha, mimi niko sawa.
Uko sawa?
Anza na mama.
Haina nawa.
Unajua ukienda kwa watu you are supposed to wash us.
Okay.
Okay?
Sawa mama, sawa mama.
Je, si mtu anashikanga hivi?
Yeah. Hivyo.
Eh.
Anashika hivi. Sasa kuna haja gani na nimenawa saa hii nimemaliza kama nini?
Thank you. Haya. Osha, mwoshe.
Eh.
Mm.
Eh.
Mm.
Mwoshe. Hata kama kunaenda vile kunaenda, unamuosha tu mikono, anawa.
Unanipenda. Na unanipenda.
Heshima.
Na unaongea mambo ya divorce.
Mimi nakudivorce, ati nikikudivorce inasemekana na kuchukia.
Eh.
Mhm.
Sasa kukosea heshima hata tukipatana kwa njia.
Mhm.
But mimi na wewe
Karibu.
Thank you.
tunakata hiyo kamba.
Mhm.
Mhm.
Sasa ndio nimeshinda pale kwa store uchafu.
Mwenye amekuroga ndio nakemea.
Nani?
Hakuna mtu ameroga mwingine.
Mimi sijarogwa mimi.
Mm.
That one, you chose that life.
Mimi hata uchawi haiwezi nishika.
Tuliona utaki msichana, wataka cheupe. Eh, mtu akarakarakara huyu ana kelele. In fact tumetafuta opposite her. Huyu ana kelele.
Mm-mm. Mimi sijasema hayuko sawa.
Ni opposite. Basi uliletea mwingine wa kazi gani?
Hakuna weupe hapo, hakuna, si ati pande hiyo ingine kuna weupe ama kuna nini.
Ah ah.
Mimi sijaongea mambo ya weupe ama Wote ni warembo.
Ulikimbilia ndio nakwambia sasa nimekuja kuwa release.
Ukiangalia wote ni warembo.
Wewe unataka aje?
Mimi nataka divorce mama. Mimi sitaki mambo ya balance tena na simtaki.
Ati divorce. Sasa hapo mambo
Eh?
Ah, mimi sitaki.
ya divorce, mambo
Eh.
Huyu mwanaume amenionyesha amenifika hapa.
ya divorce, mambo ya divorce hiyo ni yako, acha nikwambie.
Naenda kudivorce.
Akidecide amedecide.
Ana decide nini?
Nishaamua.
Sasa utaongea kama nani?
Hapana.
Kama nani?
Nishaamua.
Mambo ya divorce.
Kama nani?
Okay.
Eh.
Nishaamua.
Kama utamsainia hiyo makaratasi utasaini.
Do you know akidecide? Akidecide. Si umesema umedecide na kesho pia amuke na hiyo nini amedecide, I will help you.
Utamsainia sababu wewe ndio
Sawa ma'am.
I will help you.
unachocha.
Thank you ma'am.
I'm saying kama umedecide from your heart bila hasira,
Sababu wewe ndio unachocha.
Nimedecide ma'am.
na kesho pia uamke umemake your decision, nitakusaidia.
Mama, hiyo ndio ulikuwa umeniitia. Okay.
Wewe kaa huko uliko, kaa huko.
Sawa, unaweza msainia hiyo makaratasi, alafu mimi nichukue mali yangu.
What we will do,
Mali yangu kubwa ni watoto.
my friend,
Sawa.
Mtoto, hakuna mtoto wangu anaenda kukupea hivyo.
unajua huyu akili ndio
Ati hakuna nini?
Siwezi kupea mtoto wangu hata mmoja.
hakuna. Sikiza, nilikwambia mambo ya watoto isikupige roho huku.
Mm. Utamsainia makaratasi mama, nimekuuliza.
Sikia, watoto ni wa mama mpaka wafike 18 years.
Yes.